Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu katika Dominika ya 5 ya mwaka C wa Kanisa. Masomo ya Dominika hii yanatualika kutafakari juu ya wito wa kumtumikia Mungu katika watu wake. Wito ni zawadi toka kwa Mungu. Mungu anapomchagua na kumwita mtu, haangalii ukamilifu wake, bali moyo wake wa unyenyekevu na utayari wake wa kutambua hali yake ya dhambi, kutubu na kuwa tayari kufuata maongozi yake. Kwa hiyo tunaalikwa kuwa wakweli kwa nafsi zetu, kuisikiliza sauti ya Mungu, kutambua udhaifu wetu, kuukiri na kusema kama Nabii Isaya, mimi nina midomo michafu, na kama Mtume Petro, mimi ni mtu mwenye dhambi, na kama Mtume Paulo, sistahili kuitwa mtume kwa kuwa naliliudhi kanisa. Kisha kuomba neema za Mungu kwa moyo wa unyenyekevu ili atujaze neema na baraka zake. Somo la kwanza la kitabu cha Nabii Isaya ni Isaya kuchaguliwa na kuitwa na Mungu kuwa nabii kwa njia ya maono. Katika maono hayo, Isaya aliona utukufu wa Mungu katika hekalu la Yerusalemu, katika sehemu ya ndani kabisa iliyoitwa chumba kitakatifu, patakatifu patakatifu, palipokuwa na jiko lenye makaa ya moto, ambapo kuhani mkuu pekee aliruhusiwa kuingia mara moja tu kwa mwaka katika sikukuu ya maondoleo ya dhambi kwa ajili ya kutolea dhabihu za kuteketeza na kuchoma ubani mpaka chumba kile kijae moshi, ishara ya sala za waamini kupaa mbele za Mungu na kupokelewa. Katika hali hii, Isaya aliwasikia malaika wakimsifu Mungu kwa maneno ambayo ni kiunganishi kati ya prefasio na sala ya mageuzo, sala ya Ekaristi katika misa: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbele ya macho ya Mungu mtukufu na mtakatifu, Isaya alitambua hali yake ya udogo na ya kuwa ni mdhambi asiyestahili kufanya kazi ya Mungu. Hivyo akaogopa na kutetemeka na kusema, ole wangu mimi niliye na midomo michafu, na ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha Isaya alimwona malaika akichukua kaa la moto kutoka katika tanuru iliyoko altareni na kugusa midomo yake kwa ule mkaa uwakao, kama ishara ya kumtakasa dhambi zake na kumweka wakifu kwa mjumbe wa Mungu. Ndipo sasa Isaya akajaa ujasiri, akaitika wito wa Mungu na kusema, mimi hapa, nitume Bwana. Somo la pili la waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto. Mtume Paulo anatufundisha kuwa imani yetu juu ya ufufuko wa Kristo ina msingi thabiti kabisa. Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu. Paulo anatambua makosa yake aliyoyafanya na kuliudhi kanisa la Mungu kabla kuongoka kwake na kuwa mtume wa mataifa. Anasema ni kwa neema ya Mungu amekuwa mtume, na neema hiyo si bure, bali ni ya kufanya kazi ya utume, na wala si yeye aliyeweza kuhubiri kwa juhudi zake ya zaidi ya wengine, bali ni neema ya Mungu iliyo pamoja naye. Paulo alipotumwa na makuhani wa Yerusalemu kwenda Dameski kuwatesa na kuwatenda jeuri wafuasi wa Kristo, alijiona kuwa anatenda kazi ya Mungu. Njiani Yesu alipojifunua kwake alimuuliza, wewe ni nani Bwana? Jibu ni Yesu unayemtesa. Matendo ya Mitume sura ya 9 ya 5. Paulo alitambua dhambi zake, akawa kipofu wa mwili ili aangaziwe utukufu wa kiroho na kuona vitu katika uangavu wake. Mbele ya Anania alielezwa anachopaswa kufanya, akakubali kubatizwa na kupata kuona tena. Akiongozwa na Roho Mtakatifu alienda jangwani, na huko kwa njia ya sala na kufunga alijifunza mpango wa Mungu katika maisha yake. Baadaye alianza kuhubiri habari za ufalme wa Mungu, akimtangaza Yesu Kristu huko Damaski, Yerusalemu na mwisho katika himaya ya Kirumi. Kutokana na ari yake, ulimwengu wa wakati ule ulionekana kuwa mdogo sana. Alifanya safari kadhaa za kimisionari akilenga kumtangaza Kristo na ufalme wa Mungu. Kwa maisha yake yote, Paulo aliyajenga maisha yake katika nguvu kuu mbili, kwamba daima alijihesabu kutokuwa na mastahili ya kuwa mjumbe wa Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, maana mimi ni mdogo kati ya mitume nisiyestahili kuitwa mtume. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya 9. Aliweka matumaini yake yote kwa Mungu, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa kama nilivyo, na neema yake kwangu haikuwa bure, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 aya ya 10. Katika Injili ilivyoandikwa na Luka, Yesu anawaita Simoni Petro, Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo kuwa wafuasi wake wakiwa wanavua samaki katika ziwa Genezareti lijulikanalo pia kama ziwa Galilaya au ziwa Tiberia. Kabla ya kuitwa kwa hawa mitume, Kuna mambo mawili yaliyofanyika. Kwanza, Yesu kuwahubiria makutano akiwa ndani ya mtumbwi wa Petro. Alipomaliza, aliwaagiza watupe nyavu zao ili wavue samaki, kazi walioifanya usiku kucha bila mafanikio. Lakini kwa neno la Yesu walitii, wakatupa nyavu, wakapata samaki wengi kiasi cha nyavu zao kuanza kukatika, na hivyo kuomba msaada kwa rafiki zao, nao wakaja na mtumbwi wao wakajijaza mitumbwi yote miwili samaki hata ikataka kuzama. Kitendo hiki kinamfanya Petro kujaa hofu na mashaka na kusema, ondoka kwangu e Bwana, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Kama Nabii Isaya na Paulo mtume, Petro naye anajiona hastahili kuwa mfuasi wa Kristo. Maneno haya ya Petro yamejaa unyenyekevu unaojionyesha katika kukiri na kuungama udhaifu wake. Nasi yatupasa kujifunza fadhila hii ya unyenyekevu ili tuweze kukiri na kuungama makosa yetu mbele za Mungu na wenzetu. Fadhila hii ya unyenyekevu inatupa nafasi ya kufika mbinguni, kwani inatustahilisha kuwa kama watoto wadogo. Msipokuwa kama watoto wadogo, hamwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Mathayo sura ya 18 aya 3. Mtu akikosa fadhila hii ya unyenyekevu hawezi kamwe kukiri makosa yake na kujuta na kuomba msamaha, na hivyo anajifungia njia ya kwenda mbinguni kwa kujifanya hana dhambi. Tukisema kuwa hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na wala kweli haumo ndani yetu. Waraka wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 1 aya 8. Ili tuweze kujitambua na kujikubali kuwa sisi ni wenye dhambi, lazima tuyalinganishe maisha yetu na maisha ya Kristo. Yeye awe mizani ya uadilifu wetu. Ukitaka kujua ukweli kuhusu maisha yako, usijilinganishe na watu wengine, jilinganishe na Kristo. Maana mtu yeyote anayesema kwamba ameungana na Mungu anapaswa kuishi kama alivyoishi Kristo. Waraka wa kwanza Mtume Yohane sura ya 2 aya 6. Tukijilinganisha na watu wengine, tutajiona tu wakamilifu, hatuna dhambi, wema na wenye haki. Isaya hakutambua uovu wake wala wa watu wake mpaka alipouona utukufu wa Mungu. Paulo hakutambua uovu wake mpaka alipokutana na Kristo akiwa safarini kuelekea Damaski. Petro aliutambua udhambi wake pale tu alipoyaweka maisha yake mbele ya Kristo, maana Kristo ndiye nuru ya uzima inayoangaza maisha yetu. Wakati mwingine tunatumia watu wengine kuwa vipimo vya uadilifu wetu na kuhalalisha matendo maovu kwa kusema hata wengine wanafanya hivyo. Maneno haya si suluhisho, maana hata wao wanaweza kuwa na midomo michafu. Sera za kiulimwengu haziwezi kuwa mizani ya maadili yetu, kwa maana zina midomo michafu. Tukifanikiwa kutambua kuwa tuko dhaifu, basi tutakubali kuacha yote na kumfuata Kristo. Tunapompokea Kristo, lazima tuwe na mabadiliko katika maisha yetu. Kama ni hasira, ukubali kuacha. Kama ni ubaguzi, ukubali kuacha. Kama ni wivu, ukubali kuacha. Urafiki mbaya, ukubali kuacha. Dharau kwa wengine, ukubali kuacha. Kumbe tunaalikwa kuacha maisha ya dhambi ili tuweze kupokea neema na baraka za Mungu. Lakini kuacha dhambi unayoipenda si kazi rahisi. Ili kuitakasa midomo ya Isaya, lilitakiwa kaa la moto lipitishwe katika midomo yake, kaa la moto ambalo hata malaika aliogopa kulishika kwa mikono, na hivyo alitumia koleo. Lakini hili ndilo kaa lililohitajika kumtakasa Isaya. Kwetu sisi tunahitaji kukisogelea kiti cha muungamo kwa moyo wa unyenyekevu na majuto. Usiseme dhambi yangu ni ngumu, siwezi kuachana nayo au siwezi kusamehewa. Jipe moyo kama Paulo mtume na kusema, kwa neema ya Mungu nitakuwa hivi nilivyo. Si kwa ujanja wetu, bali ni kwa nguvu za msalaba tunaweza kushinda dhambi. Umtumaini Mungu kwa moyo wako wote, wala usisitegemee nguvu zako mwenyewe. Mithali sura ya 3 aya 5. Ni walio wagonjwa ndio wanaomhitaji daktari, na Yesu hakuja kwa watu walio wema, bali kwa wadhambi ili wapate kutubu. Marko sura ya 2 aya 17. Nenda katika sakramenti ya kitubio bila fedha na bila thamani. Yesu anatualika, njoni nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo sura ya 11 aya 28. Tumwombe Roho Mtakatifu atujalie fadhila ya unyenyekevu katika maisha yetu, ili itusaidie kukiri mbele za Mungu, mimi nina midomo michafu na ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Nihurumie e Mungu, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Sauti ya Mungu itasikika kwetu ikitufariji na kusema, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Nasi tutaweza kusema kwa ujasiri, kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na kuitika wito wa Mungu na kusema kama Nabii Isaya, ndipo niliposema mimi hapa nitume Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paschal Ighondo.
Basi Yesu